Hii pia imezeeka.
Nini?
Hiyo wivi yenye iko kwa kichwa.
Ijazeeka ni wapi?
Hapa. Ndio hapa tumefika.
Oh, ni hapa.
Tutampata kweli ndani?
Kama alikwambia yuko si yuko, ha?
Eh?
Kama alikwambia yuko si yuko. Ukifika huko wewe ndani ndio unaongea kila kitu, mimi siongei, sawa?
Nitaongea.
Eh?
Nitaongea.
Usiache niaibishwe.
Hakuna.
Sawa.
Utaaibika. Haya, twende.
Sawa. Ujue naogopa.
Twende. Hmm?
Ujue naogopa.
Unaogopa nini? Hmm? Si unaogopa?
Naogopa anze kunigombanisha huko.
Hakuna, si twende, twende. Nimekuambia hatugombana. Tunaenda, twende. Ai, nini uogopa? Mimi siogopi.
Ataanza kutugombanisha.
Na nini?
Oh, nini nini nini.
Hmm?
Lakini nakaa vizuri.
Uko sawa? Hmm?
Lakini
Sawa, twende. Twende tusikie venye watasema. Ndio hapa, si ndio? Tumefika. Tuingie kama hakuna mtu. Karibu ingia.
Odi.
Auntie.
Omwana omwana efwe.
Mambo.
Poa sana.
Za masiku.
Poa. Niko salama.
Nilipotea.
Habari?
Karibu sana. Ulipotea sana. Na kuona tu kwa mtandao huku na huku. Umeenda hivi na kuona tu kwa mtandao.
Eh.
Karibu sana nyumbani.
Mm.
Mm.
Kaa tu hapo.
Huku.
Ai, kaa hapo.
Mm.
Anakuogopa.
Mm.
Asikuogopi ndio hizi.
Haya, asante.
Kaa.
Karibu.
Umeniletea unga na maziwa hapa, nimeshukuru.
Asante.
Asante sana. Mtoto wa ndugu yangu. Sasa mwana mwanefwe. Ukaenda ukapotea ukasema huwezi kuja kutembelea anti yako.
Ah, si hivyo.
Ama vile umesikia niko mgonjwa ndio umekuja kutembea. Mm?
Niambia wewe ni mgonjwa, usikii vizuri.
Mm.
Ndio nikaamua tukuje tukuone kidogo.
Unaendeleaje kijanangu?
Ah, mi ninaendelea poa.
Mm.
Eh.
Sawa, karibu nyumbani.
Huyu ndio mpenzi wangu. Anaitwa nani? Kabisa umwambie jina. Huyu ndo anti yangu anaitwa Auntie Sarah.
Umemuita aje kwanza?
Mpenzi.
Kaka.
Kwani aje?
We, yani wamwacha kuchana?
Ah, ano manyire bahana badididi bano basumbua.
Wanasumbua?
Mm.
Aje.
Eh. Wanasumbua, wanataka pesa.
Sasa huyu ataniletea wajukuu. Amekubali msichana hata kama sijakujua. Unakubali kuniletea wajukuu?
Eh, si ndio watakuja tu.
Wa, wa, wa. Ndugu yangu anajua hii. Unajua tunaonanga tu kwa mtandao tunasema huyu ni mtoto, huyu ni kaka, ni kaka, tunafikiria ni mtu mnafanana naye. Kumbe niwe kaka waamua.
Eh, mama hana badidi hao wasichana wadogo wanasumbua sana.
Ah,
Eh.
wa, msichana.
Hii Nairobi ukidili na wasichana wanataka pesa nini, unaweza rudi nyumbani bure.
Mm. Sasa na huyu vile anakaa hivi, si anakaa pesa.
Mm.
Sasa ni wewe unamnunulia hizi vitu ama ni mwenyewe anajinunulia? Huku utawezana na huyu?
Huyo ako sawa.
Ama ameshatafuta pesa yake sasa ndio ukaona wacha niende hapo juu sasa hutagharamika.
Ah, hapana.
Na unaenda kibarua?
Si ndio, mi naenda job.
Mm.
Mm.
We, nimeshtuka juu sijui ndugu yako atasema, ndugu yangu atasema nini.
Umeshtuka? Hakuna, sahii si wananiona tu. Wananiona.
Hakuna mtu ashai kupigia simu kukuuliza?
Si wamenipigia. Wamenipigia kwanza shosh, alinicall, madhe.
Mm. Na sasa hiyo shamba ulikatiwa juzi, nani atalima? Huyu ndiye atalima?
Si ndio, hadi napanga kwenda kumjenga huko. Eh, usishtuke.
Nani alikuonyesha hii maneno?
Kia kunionyesha nini?
Kukuonyesha sasa utafute mrembo anakaa huyu. Huku tutaweza?
Si huyu hakuna gharama.
Hakuna gharama.
Au baby, kuna gharama kweli? Hakuna gharama.
Gharama.
Eh, hakuna gharama.
Sasa
Kila mtu anaenda job. Tukikutana jioni
Unajua hivi vile anakaa hivi ni pesa. Hivi tu vile anakaa hivi ni pesa, ama mwenyewe anajiprovidea alikukubali hivi. Ama ni wewe unang'ang'ana anakaa hivyo.
Tunang'ang'ana sisi wote.
Kanona matinyo.
Eh, ndiye. Oh, no.
Kanona matinyo.
Ona, maybe ona auntie anashangaa.
Msichana karibu.
Asante. Asante.
We.
So maybe hiyo ndo Auntie Sarah. Yeah.
Nisikia tu, nikusikia kaka anasemanga kuna anti yake mmoja huko Nairobi. Sasa vile aliniambia usikii vizuri ndio nikamwambia acha tukuje tukutembelee. Tuone vile uko. Mi naitwa DAMARIS Ketrai.
Na huyu anti yangu alikwambia yeye ndio kijana mwenye anategemewa na ndugu zake. Juu sasa yeye ndio wale wengine ni wadogo sasa macho yote iko kwa huyu. Sasa na wewe vile tunakuona vile uko, hao watoto wengine watapona.
Aliniambia juu sasa, aliniambia yeye ndio nini kwao. Watu wanamtegemea, aliletwa Nairobi afanye kazi ndio asaidiane ushago, kuna watoto wako huko na nyanya yake. So ndio nang'ang'ana saa zingine ile kidogo tumepata tunatuma. Tunang'ang'ananga tunatuma.
Aya, sawa, msaidie bibi ya ndugu yangu. Watoto wake tu wainuke. Aki usimpoteze, usipoteze Senje. Usipoteze huyu Senje wangu. Tunamhitaji kwa boma sana.
Mi siwezi potea. Mi unajua sasa ikishafika age ya mtu kuishi peke yake venye anaweza lipa rent, kubuy vitu zenye zinaenda kwa tumbo, nini.
Ulishaanza kujilipia rent?
Ai. Mimi ai. Hii Nairobi unajua ukikaa kwa mtu hujui venye mtu anakufikiria. Huwezi jua.
We.
Huwezi jua venye mtu anafikiria. Sometimes mnakaa chini mnapiga mastori zenyu, lakini kwa akili yake inapiga tu kama mtu kamenifinya sikatoka. Hivyo tu. Unaona?
Haki watoto wa siku hizi mnajiita aje DJ nini? Mnajiitanga nini?
Gen Z.
Gen Z mtatuonyesha maneno.
Mambo gani hiyo?
Sasa niwaulize, mkitaka sasa kufanya harusi, mtafanyia Nairobi au mtafanyia nyumbani?
Nampeleka nyumbani.
Mtafanyia harusi nyumbani?
Eh, eh.
Mako.
Nitampeleka nyumbani.
Sasa Church of God watasema nini huko nyumbani?
Hmm?
Church of God watasema nini huko nyumbani?
Yenye watasema tu.
Haujali?
Mi hadi maneno ya mtu mimi we nini ini affect. Unaona? Ati mtu anaongea ati mingi mingi anaongea kunihusu mi mbaya. Hapana. Hiyo ni yake. Mi utaniongelelea, mi naenda shughuli zangu, utashinda hapo umebaki ukiniongelelea, unaona? So mimi sishughuliki na mambo ya mtu.
Msichana, utakubali kukaa huko nyumbani?
Na nilimpeleka kwa nini?
Unajua kulima?
Kulima sijui, lakini tutatafuta watu wa kulima.
Watu wa kulima lazima ujifunze hata wewe kulima. Unajua sisi tunapanda kitu inaitwa bure. Unamwambia bure ni nini? Unajua bure? Si bure tunapalilia na makucha.
Eh.
Hii makucha itapalilia bure.
Hii itaweza. Hii itaweza. Ati ni kujifunza tu. Kitu ni kujifunza.
Atanifundisha tu polepole.
Tamfunza tu.
Eh. Kana na matinyo.
Eh, ndio.
Hii yako kaka hatujaisikia. Nasikia tu huko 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 huko, hata naona kwa TV hapa. Nikiona tu, lakini sasa leo imefika kwetu.
Bidi tu mzoee. Eh, unajua hii Nairobi. Hii Nairobi imenifunza mingi. Vitu today, tumenikula pesa.
Sasa ukaamua tu mwenye ako na pesa naye anakupeanga pesa ama yako ndio inakuja mnaweka kwa meza.
Sasa si Sasa yeye akiwa na pesa, so obvious pesa zake ni zangu na zangu ni zake.
Na zako.
Unaona?
Basi kama ni hivyo, najua yako na pesa, najua hii boma yetu, najua hata tutajenga nyumba yenye hatujaijenga. Wewe umetuletea tajiri. Lakini sasa shida ni vile tutaishi na yeye.
Aje, hata ni kitu ni kujifunza tu. Mtaishi tu na
Umesema na hata sasa msichana, nikuulize. Okay, hata huko umeniambia jina yako. Unaitwa nani?
Oh, mimi naitwa DAMARIS KETRAI. Mimi ni mwanabiashara.
Na sasa ulifikiria nini ndio ukakuja kwa huyu kijana mdogo mtoto wenyewe? Na vile unakaa tu msichana mrembo.
Unajua kwa mapenzi hakuna kufikiria. Tulikutana tu nikipeleka gari garage alafu tukapendana.
Na uko na watoto?
Kuna watoto wawili.
Ulikuwa umeolewa ama ni watoto ulipata tu ukiwa kwenyu?
Nilikuwa nimeolewa alafu nikatoka.
Na sasa vile naona kwa mtandao kila mahali, kila mahali mko kwa barabara, mko garage. Huyo mume wako, baba ya watoto wako haonangi ama mlikosana mkajua tu mlidivorce kabisa?
Anaonanga, lakini sasa unajua mkishaachana na mtu mmeachana. Sasa mtu hawezi kaku
Kijana ndugu yangu kakubali tu. Sasa watoto ni wewe unasomesha ama watoto wako kwa kina msichana wako kwao?
Watoto wako kwangu.
Hata ulijaribu. Mama anajua hiyo?
Eh, anajua eh.
Uliambia mama? Oh, unajua mamako anakuanga na roho kidogo, anaweza kuja kupata amezimia. Tushangae sasa inaenda aje ama nini itafanyika?
Hawezi.
Oh. Sasa wewe uko tu sawa. Hapo umefika uko tu sawa.
Eh, mi niko sawa. Eh,
Sasa hata mmeniambia mnajipanga kwenda kujenga nyumbani.
eh, ndio napanga.
Sasa unajua kwa kina msichana? Ushaenda kwa kina msichana?
Bado ndio tulikuwa tunapanga tuende.
Sasa mnatangulia nyumbani ndio uende kwa kina msichana, mnatangulia kwa kina msichana ndio mpeleke nyumbani. Juu unajua kuna ule anti yako tukishaongea nataka nipigie anti yako ule mwingine.
Tutaenda.
Nimwambie mnaenda nyumbani hata yeye aende aone bibi ya kijana. Eh?
Natangulia kuenda kwao kwanza.
Unajipanga kwenda kwao.
Eh, ndio nimpeleke nyumbani.
Yaani mmeamua.
Unafaa ujue, unafaa kwanza ujue mtu kwanza vizuri, ujue kwao ndio umpeleke.
Na mmejuana kwa muda gani?
Sahii ni almost 4 month kweli? Eh,
Miezi 4.
eh.
Miezi 4.
Lakini tulikuwa tumeshajuana kitambo. Alikuwa ananitengenezea gari.
Sasa after kwa gari ndio mkapendana tu. Sasa msichana nikuulize, wewe vile uko hivi, uko na watoto na ulikuwa na bwanako. Sasa bwanako akirudi, unataka yani bwanako amerudi, anataka mrudi mwende muishi maisha yenu na watoto wenu. Utaniachia kijana abaki peke yake tena. Aanze kutafuta tena tusichana, alikuwa anasema sijui wasichana wadogo ama nini, ama maisha yenu mmeamua nini? Najua nyinyi mnanishinda.
Hatuwezi rudiana, tuliachana kitambo.
Mi husikia vitu kama hizo, mara tuliachana. Kuna mwingine hata anaweza akakwambia bwana alikufa. Ndio ni sasa ona. Huyu kijana atabaki na shida.
Haezi.
Kaka, wewe unaona uko sawa?
Mi niko sawa. Mi niko sawa auntie. Eh, maisha ikijipa pia unajipa.
Sasa umeamua tu kabisa.
Eh, maisha iko hivi. Iko sawa.
Mi naona huyu mama anakudanganya. Huyu atakuacha. Mtoto wangu utateseka. Unajua ulienda Nairobi ukitembea.
Sitaki nikuone utoke Nairobi uanze kuja huku, uende nyumbani uanze kutembea ukifikiria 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 tulikuwa na mtu akakuacha. Hizi mambo zenyu nimeziona kwa mtandao. Tumejaribu kupiga simu, simu yako haijakuwa kwanza ikienda, kwa nini? Ama ulijua tunataka kukuuliza nini? Ama Dama, ni Damaris ama Dama. Ulimkataza asishike simu za watu wa ushago. Unajua hajakuwa akishika simu. Hata saa hizi vile nimemwona nimefurahi, at least nimuongeleshe.
Shikanga simu.
Niko na dadake mwingine alisema anampigia simu haiendi. Kuna kazini yake mwingine alimtafuta, alikuja tukakaa hapa na yeye. Simu yake haiendi. Kumbe ulikuwa umeyapata. Kaka. Hii yako imetushangaza.
Ya kiaje?
Imetushangaza. Sasa msichana, nikuulize, uko tayari kuongeza? Unajua sisi Waluhya tunakuanga na watoto. Tukiona kijana wetu ameoa, kitu tunaonanga ni wajukuu wenye watakuja kutusaidia. Sasa uko tayari kutupea wajukuu?
Tuliongea naye na ako sawa.
Ndi sawa.
Ndi sawa? Kaka, inywe mwebulwa bana munane.
Watoto wa nane natoa wapi? Wa nane ni wengi.
Sasa inywe mwebulwa bana munane. Unolalera bataru kata.
Anti, watoto nane ni wengi.
Unalosia bataru?
Watatu. Hivyo.
Balora kweli? Uno?
Utafikisha. Wewe ni aje baby? Si utafikisha watoto watatu? Utafikisha. Mbona asifikishe? Hata tu watoto wawili wako sawa.
Dama, hutumii kijana yangu?
Ya, simtumii. Ningekuwa namtumia singekuwa hapa. Hatungekuja leo. Sasa pengine yeye ndio anitumia.
Ndugu yangu ashaimwona? Ama ni mimi wa kwanza kumwona?
Wewe ndio wa kwanza. Wewe ndio wa kwanza kumwona.
Sasa nitaweka hii simu yangu credit, mnunulie credit. Nitapigia ndugu yangu simu, nipigie mama yako nyumbani, niwaambie ni ukweli, hizi vitu tunaona kwa mtandao ni ya ukweli. Sasa shida hatujui hapo mbele itaenda aje. Tunaweza sema ni ukweli lakini hatujui. Hatuna uhakika na ukweli.
Mbona sasa, mbona hamna uhakika ati hii ni kitu inaweza fanyika?
Unajua tangu sasa Dama anaishi kwako ama wewe unaishi kwa Dama? Ama kila mtu anaishi kwake?
Kila mtu anaishi kwake kwa saa hii, but tunatembelea, ananitembeleanga tu.
Ndio tunapanga kuishi pamoja.
Sasa ni Dama anaoa, ndio unaenda kutembea kwa Dama ama Dama yafaa kuje kwako? Huwezi simama kama mwanaume.
Dama anafaa Dama anafaa kuja kwangu, anakuja kwangu.
Kenyakha osinjile manya musacha mwene mwene yangu. Sasa ochicha wo mukhasi. Omusacha achicha munju mwo mukhasi.
Si unajua.
Mwana anje nabakhumikire munju. Nocha munju mwabene omundu musacha nakhumikire munju. Sasa ochicha mbona munju yo mundu mukhasi? Ndakhukaya, ndakhukaya mang'ana ora. Ndakhukaya mara khenje khucha munju yo mukhasi. Ocha sina munyumba yo mundu mukhasi? Inyumba hiyo ifwana mbwa? Inyumba hiyo ifwana mbwa? Omundu musacha yenya khwetesia omukhasi, eh? Omundu mukhasi necha mundu bwo musacha. Nocha munju yo mukhasi, eh? Omusacha undi alabamo. Alakhukhalaka silenje noche mbwa.
So unajua watu wakidate, yani vandu nivakhola, nivasiri vajamana, onyala khutsakho inyumba ya uno, khandi otsie khwino, lakini vakhadeshani, vamenya halala.
Lakini sana sana, okhanala munyumba ya mundu mukhasi ta. Kata notsia nochiamo lala, okhakalukhayo ta. Tafadhali. Oshiri mwana. Oshiri mwana. Akhubirira ne mika chianga?
Hmm?
Eh, auntie.
Ari mtandao ndola bandu bara mtandao ati age is just a number. Mwana ifwe. Kano ni makhuwa shi?
Eh, auntie.
Hmm? Kano ni mbolekho khale khale. Munyore mwana munange njiche khubeka.
Sikia venye auntie anasema. Tukipata mtoto nimuite akuje anyoe.
Akuja mnyoe.
Mtoto wetu ni sisi wenyewe tunanyoa msichana kama hujajua. Mtoto wetu ananyolewangi kinyozi. Unapata mtoto hata kama atakaa miezi 6 na nywele, unasema siku yenye mnaenda nyumbani, tunakuja tunanyoa mtoto wetu.
Sawa, haina shida. Hiyo siku ikifika tutakuja.
Unajua sasa sisi tukiona msichana, kijana na tukiona kijana kama ameleta mtu, sisi tunaonanga tu wajukuu. Alafu sasa na shamba, shamba iko. Anasema mtatengeneza ile kitu, alafu tunapanda bule. Sijui kama kwenyu mnapanda na sijui kama unajua bule. Hebu elezea bule ni nini?
Ni wimbi. Wimbi.
Sasa hiyo ipaliliwangi na jembe na kajiti, kakijiti ama na vidole.
Iko.
Nilimwambia anajua.
Oh, kama ulimwambia ni sawa.
Anajua. Au haujui? Hujui?
Najua.
Sasa hiyo ndio tunavuna.
Juzi si nilikupeleka ununue jembe ukakataa.
Alikataa kununua.
Sasa unaniruka.
Sasa mwanamke kamili, acha nikwambie sasa, ukikuja nyumbani siku ya kwanza, mwanamke kamili, unanunua jembe, unanunua panga, unakuwa na shoka yako na sufuria. Sisi ugali yetu haipikwangi na mkono moja. Hapana. Sasa ndio mwanamke. Sasa ukikuja ati unakuja bila hizo vitu, alafu na ile kijiko kubwa nyinyi mna inaitwaje kwa Kiswahili?
Yaani hiyo.
Ile ya kupakua mchanga inaitwaje?
Spade.
Basi hiyo sasa. Hiyo sasa tena yafaa ununue yako. Si ati ukuje unasema unataka kujenga, mtu akitaka kujenga jembe ya kwanza ni yako. Hautokangi uende uchukue jembe kwa wenyewe ati ukuje, hapana. Yako.
Juzi si nilikupeleka kwa supermarket. Nilimpeleka kwa supermarket juzi.
Enda anunue jembe, akakataa.
Hizo vitu zote, spade, jembe, shoka, panga, yote.
Sasa nilikuwa ninunue tuweke wapi Nairobi?
Si nilikwambia tuende kujenga ocha.
Siku yenye tutaenda si tutanunua siku.
Hiyo gari yenye mlikuwa mnapeleka garage. Unaangalia hapo nyuma mnaweka vitu kama hizo. Siku ya kuja nyumbani ikifika msisahau, mkuje nayo. Lakini kama unajua Dama unapotezea mtoto wetu maisha, unapotezea mtoto wetu muda, badala ya kumharibia tena maisha, umwambie tu mapema. Sababu kijana wetu ni kama amekupenda. Na sisi hata mimi hata nimeshindwa. Kaka, ulifikiria nini?
Hakuna.
Uliamua tu.
Eh.
Sasa nani alisalimiwa mwingine kwanza?
Of course hadi mimi hiyo time nilikuwa na uoga kidogo. Huwezi anza kuambia mtu ati yeah.
Sasa nani alianza kuambia mwingine? Ama mlijikuta tu? Nani alianza mwingine?
Auntie.
Kenya kona na matinyu, hata wacha niachane tu na nyinyi. Sijui nilikuwa na vyombo huko kwa sinki sijaosha siku 3.
Kazi yako hiyo.
Sasa enda unioshe.
Hapana. Mimi nini?
Si wewe ndio umekuwa ukiniosha vyombo, sasa unataka mgeni aoshe vyombo?
Ai.
Unataka mgeni aoshe vyombo?
Ai, auntie, mimi leo sioshi.
Wewe ndio umekuwa ukiosha.
Acha tu aende aoshe tu. Basi twende tu nisaidie tu, baby.
Nitakusaidia.
Ya auntie. Auntie.
Hapana, unajua wewe ndio umekuwa ukikuja kuniosha vyombo. Unajua sasa hivi umekaa miezi hizo 6 hujakuja. Na wewe ndio ulikuwa unakimbia every Saturday uko hapa, Jumapili uko hapa. Nashangaa mtoto wangu, kumbe ulipata mtu.
Kwa kesi ya ala.
Na kuonanga tu uko kwa gari unaendesha, unaambiwa peleka gari hivi. Na kuona tu uko supermarket, na kuona uko wapi, nasema mtoto wetu.
Kazi ya huyu. Yoyote ni kazi yake.
Hiyo ndio vitu ulikuwa unakaanga tu chini unafikiria kwa maisha yako, unataka maisha kama hiyo.
Si mtu unajua sasa mtu kila mtu anataka maisha mzuri.
Hakuna mtu mwenye hapendi kukaa maisha mzuri. Au mlikuwa mna expect
We, mimi sasa hii yenyu imenishangaza. Lakini mimi kama auntie yenyu, mimi nataka mkuwe serious. Kama mko serious na maisha, nataka mnipigie simu mko nyumbani. Juu hii maneno nitaambia ndugu yangu, nitapigia ndugu yangu simu. Nimwambie nimekuwa na kijana, ni ukweli nimeona huyo mrembo wake. Mimi nilikuwa nafikiria ni mambo ya mtandao, kumbe ni ukweli. Hata nilikuwa nafikiria ni mtu anatumia picha yako. Juu vile umekuwa kijana mpole, sikujua ungefanya kitu kama hiyo. Sasa huyu na mama yako wakati watakuwa nyumbani wataangaliana aje? Juu mama yako na yeye hawaachani. Ama nimwambie tu ajipange. Na vile mama yako ni mkali.
Hakuna. Unajua ni mkali kama umemkosea, lakini kama hujakosa si mkali.
Damaris, karibu nyumbani.
Asante.
Ni kaka amesema sasa karibu nyumbani. Mimi sina lingine la kuongezea. Mimi tu ni baba yenyu, mtapigia simu nimwambie kaka ameamua anataka kuishi na Dama. Dama, nao unatoka wapi huko nyumbani? Nyumbani ni wapi?
Toka Bunyore.
Ah, wewe ni Mnyore? Wasichana wa Waingereza? Wasichana wa Waingereza? Unajua Wanyore tunawaitanga wasichana wa Waingereza. Unajua ile wakati wa kitambo huko ndio kwenye mwangaza ilianzia. Hata mtu wa kwanza kujenga tu nyumba ya mabati ni Mnyore. Sasa huko tunajuanga watu wako huko ni wazungu. Sasa ukisikia msichana Mnyore ni mzungu. Kaka, utawezana na wazungu?
Sasa kaa niko na huyu nitakosaje kuweza?
Unajua wasichana huko wanaitwanga watoto wao huko kwao ni kuzunguni. Wasichana Wanyore ni wazungu. We.
Tunaacha kwanza tuwapeleke nini Busia.
Sasa Busia.
Tunawatoa huko tunawaleta Busia.
Anaenda Busia. Sawa, sasa akikuja Busia ujue sasa una deal na Mwingereza, huyu ni mzungu. Wasichana Wanyore ni wazungu. Na hawapendi kelele. Ukweli wako hard working. Kama ukweli sasa mnasaidiana naye basi watoto wa wasichana Wanyore si wabaya. Lakini ukuwe hard working juu hao nao pia wanajua kuchunga nyumba yao. Kwa hivyo mjikaze, maisha ni ngumu, sitawaambia ni rahisi, but mkielewana mtaishi vizuri. Sawa. Haya. Mwambie mgeni akuwe ananitembelea.
Huyu atakuja, huyu atakuwa anakuja kila siku.
Juu sasa wewe siku hizi ulikuwa busy.
Si ndio baby?
Sasa wacha yeye akuwe ananitembelea. Tutakuwa tunaongea naye, lakini nimeshukuru mmefanya vizuri kuja kunitembelea.
Kwanza enda kuoshe vyombo. Hadi apike kitu tukule. Au ni aje auntie?
Nataka nione. Mi ile kitu naogopa ni makucha yake itaharibika.
Ah, kuna. Si tutaunda tu.
Vile unaendanga kutembea kwake, ako na mfanyikazi ama anakaa tu peke yake na watoto wake?
Acha kwanza aenda apike kwanza. Baby, so enda uoshe vyombo, upike, tukule. Au auntie hausikii njaa?
Ah, mi hata nimekaa tu hapa. Hata mmefanya vizuri kukuja, hata mmekuja na maziwa. Najua mtanipikia chai.
Kazi yako hiyo sasa. We? Auntie anataka kuona venye unampikia chai.
Atanipikia.
Osha tu.
Mtaosha utaosha, si ati tuta.
Kaka ndiye alikuwa ananikuja ananipikia, ananichemshia githeri. Alikuwa anakujanga hapa Friday jioni, anachemsha githeri, ananifungia vizuri, ananipikia Saturday, namsindikiza Sunday jioni. Wakati alikupata hivi, mtoto wa ndugu yangu hajakanyaga mguu hapa.
Sasa nilikuwa nashindwa kaka, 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 kumbe nimeona mahali ulikuwa unapotelea.
Acha kunichuna.
Sasa sahii nimeona mahali ulikuwa unapotelea.
Leta vyombo basi tuoshe.
Tuleta hapa. Hapa.
Tunaoshea hapa.
Auntie, huko.
Naosha sink ndio ile sink iko pale.
Eh, ndio.
Ataoshea pale, kuna nini ya vyombo iko pale. Lakini umefanya vizuri, umemweka vizuri hakuwa hivi. Hata sijai muona na shati. Najua ni wewe umefanya hii kazi. Anakaa vizuri.
Asante.
Umemlea vizuri.
Asante.
Naona umemlea vizuri. Kama ni mmeamua, msidanganyane. Mi nitawabariki tu.
Sawa.
Kama ni harusi mtuite. Nataka nisindikize anti yangu akienda kwake. Tunaitanga wendende.
Sawa. Tuoshe vyombo basi ndio tuende.
Mimi nimechoka. Aende tu aoshe.
Wacha tu nimuonyeshe mahali sinki iko.
Eh.
Nimuonyeshe mahali atatoa sabuni, alafu ataosha.
Mjinga.
Aje.
Mjinga. Sasa nasema nioshe vyombo peke yangu.
Wewe ndio wewe.
Wewe unaweza ruka mtu. Sasa unaniruka kwa nini juu unajua siwezi jitetea?
Kiaje. Sasa nimekuruka na.
Ati unasema ati nioshe vyombo nipike.
Si unamsaidia kazi.
Sasa namsaidia na tumsaidie wote kazi.
Hadi pia akuwe willing. Unajua nikikusaidia sivyo.
Hiyo si ni poa, sasa ni kama.
Na nikikusaidia atasema huyu mwanamke kwa nyumba ni kaa anatesa kijana wangu.
Wewe mbona unaniseti kwa moto? Si ungesema tu tunaenda. Wewe unasema ati
Hujui kuosha vyombo, hujui kuosha vyombo. Si unajua kupika.
ndio nakwambianga ukipata pesa huwa unaweza nifanya vibaya.
Akiaje?
Sasa tu unanisema badala useme tulikuwa tunaenda mahali ama badala useme wacha tusaidiane, wewe unasema ati huyu aoshe vyombo na apike.
Si ndio?
Ati huyu aoshe vyombo na apike.
Ndio ajue kaka alipata kijana bibi mzuri, unasikia? Tena nasikia kichwa. Uko na ingine? Eh?
Tunasaidiana na hizi vyombo.
Wapi? Wapi? Oh.
Unajua tulikuja hapa tunaongeleshana tusitoke hapa kaa tuongeleshane.
Akiaje?
Ati nioshe vyombo peke yangu na uko hapa. Rudia. Mbele.
Unataka kubonda kwa ndia. Usibonda. Mbara mugamere yosi. Mletee aoshe.
Sasa arore sink hivi.
Eh?
Echa rore sink.
Ndio ni sink.
Echa manye sink alafu manye sabuni. Bakurusia vitu vya kusabana.
Anti ndio anakuonyesha.
Alafu maji ndakufungula ilwanyi echa arusie vitu.
Amka bibi.
Si tungepika kwanza.
Si utapikia kwa vitu chafu. Eh?
Oh, ni hizi tu.
Sasa haya hapo ndo tunaosha vyombo hizo tu. Alafu nafungua maji naenda kufungulia nje.
Oh, sawa.
Alafu sasa utaoshea tu hapo.
Vitu za kuosha vyombo ziko wapi?
Vitu za kuosha vyombo wacha nikuletee.
Ni hizi tu?
Na vyombo ni hizo tu.
Oh.
Kazi sana.
Ati kazi yako tu, kazi yako tu.
Juu uko na ufala.
Okay.
Come.
Huku dama sipikangi sana.
Eh. Oh.
Nakwambia mtu alikuwa ananipikianga ni kaka. Sasa vitu za kuosha vyombo ndio hizo, unaweza osha ukiweka hapo.
Oh, nikiweka wapi?
Ama hata hapo juu.
Hapa. Na maji inakuja?
Maji iko kweli.
Ama una?
Acha nikuletee kibuyu.
Sawa.
Nini? Eh? Sijali, utaosha tu. Utazoea. Mbona niangalie hivi? Nikule, nikule.
Unaniangalia aje? Nani anapiga? Poa. Ati?
Asante.
Bado.
Naweza kutumia hii ndio kukamua? Oh, ama nita oh, sawa.
Unaweza oshea tu hapo alafu.
Niko ready lakini leo sijaingia job.
Kwa besheni.
Niko nini huku yote. Kwa nini? Ni more fire. Cheche ku ati wife material.
Nikasirisha.
Akiaje?
Unasema tu ati mimi naosha hivi. Unasema ati tunasaidia. Ati napika.
Saidiana. Unaona ataona kwa nyumba niko na nini?
Na si hao ni siku tu ndio vile tuko. Kwani tunasia tujifiche. Wewe kwani unataka kujificha tudanganyane kwa nyumba na kufanyanga na sikufanyia tunafanya pamoja. Eh?
Eh, unaongea na mimi?
Mm?
Nafanya kazi. Si hizi
Wewe inaonekana ukipata pesa unaweza nitreat vibaya sana wallahi.
kiaje?
Naona tu tabia zako mapema.
Ati kwani sina pesa?
Hauna?
Sina pesa?
Mm.
What?
Mm.
Acha niombe tu Mungu.
Mm. Wewe inaonekana ukipata pesa utanitreat vibaya sana.
Eh,
Mm.
kiaje?
Mm. Inaonekana ukipata pesa utanitreat vibaya sana.
Sijui tuko kwa wenyewe. Nasikia tuko kwa wenyewe.
Hata kama si ungesema tu tunasaidiana kuosha, wewe unaniwekea ngori. Tamu. Utalipia kwa nyumba.
Eh, isikuwe ati mambo ya kwenda kunini, unataka kuniua.
Tukifika kwa nyumba unaenda kulipia.
Kiaje? Unataka kuniua? Kwenda kuniua kwa nyumba.
Mimi nakupenda, siwezi kuua. Mzuri si mingi hata ni kidogo.
Wacha zing'are. Eh?
Uko sasa uko kwa nchi yako ndio unajisikia hivyo.
Kiaje? Yeah?
Yaani unaona maisha kama ni rahisi sana.
Eh, kwa saa hii
Jana umeamua. Na nisisikie umesumbua msichana wa wenyewe.
siwezi msumbua.
Ni wewe mwenyewe umejitakia.
Anti, si unanijua tu.
Ameanza kukuona.
Siwezi msumbua.
Ukilea mtoto wenyewe vizuri, hapo ndio nitajua kweli nimekujua sasa.
Na anti nikuulize, akikosa?
Akikosa utaongelesha yeye polepole. Na sasa huyu na ni mtu naona ni mtu umajua. Yeye kuna vitu anaweza kosa saa hii kweli. Makosa ndogo ndogo ile ya wasichana wadogo ako nayo kweli.
Mtu mtu kukosa. Mtu kukosa.
Atakuwa amekosa kosa kama gani?
Huwezi jua. Huwezi jua.
Huyu akikosa kosa kubwa ni ile tu yenye tutakaa na wazee.
Ku?
Hiyo atakaa na wazee sasa ndio tujue ni makosa gani sio? Sidhani kama ako na makosa kubwa sana.
Eh, anti. Anti anakutetea naona.
Sana sema tu ukweli.
Huwezi kosa.
Mimi si amesikia akisema ni naweza kosea, lakini sasa ni kitu ya kuongea na wazee.
Huwezi.
Unajua yeye ashajaribu maisha, yeye anajua mambo na maisha, anajua iko hivi, anajua iko
Mm.
Siku moja nitawaleta uwaone.
hebu walete next weekend niwaone. Sasa hivi wako shule.
Eh, sahii wako shule. So ilifungua.
Ni vizuri tena watoto kusoma. Ni sawa, wakisha kuzoea ni hivyo.
Bado nashangaa tu.
Bado nimeshangaa, sijaamini. Wakati nitaamini ni ile siku nitapigiwa na shemeji yangu, nimepeleka mgeni nyumbani.
Na si yenye itawashtua tukikula harusi basi.
Harusi sasa hiyo ndio nimetaka tu harusi nayo. Hiyo harusi. Hata kama nimekaa miaka kama sijafika nyumbani, harusi nayo lazima nitafika. Kwanza mpange hivi karibuni. Msimalize mwaka kama bado.
Tutapanga. Unajua tukishajenga ni hivyo.
Sasa mnapanga hata kujenga
Ndio tunapanga sasa.
Unajua hata kama mnapanga lazima useme tumeweka pesa ya kokoto, tumeweka pesa ya mawe. Ama unataka kujengea huyu zile nyumba tumezoea nyumbani ya matope. Unataka nyumba ya matope kweli?
Huyo hawezi.
Mm?
Nimemaliza.
Umemaliza?
Eh, sasa.
Sasa nimeshukuru sana sasa wewe.
Aunti, kuna kitambaa?
Wacha nikupee ni si upanguze mkono.
Nipanguze mkono.
Sasa
Nasumbua anti yangu. Namsumbua.
nisumbie sasa hivi unajua mtu wangu nilikuwa nimekaa hapa hivi.
Mm.
Sasa kuna vitu zingine hafanyangi.
Asante. Asante. Asante.
Sasa karibu. Sasa mimi ungenichanua unakuja na mgeni. Sasa unaona unakuja tu na mgeni hivi tu.
Mm.
Ama ulitaka kujisurprise? Kaka. Unaona ni surprise na mgeni.
Anti usijali.
Mm. Mm. Mm.
Nipike chai tukunywe.
Nani aende apike?
Sawa. Sina. Ngoja.
Nani aende apike chai? Nani aende apike chai?
Si wewe.
Mm?
Nataka kupika.
Mm?
Nataka anti atuendee.
Kaa vizuri.
Nataka anti atuendee kwa nini? Atupikie.
Si wewe ndio upike juu huku ni kwenyu. Sasa nishaosha vyombo tu nataka niende nipike.
Nikuje na wewe. Mi niende nipike. Mwanaume mzima. Hiyo sasa naye.
Nitakunyonga.
Ninyonge. Unataka kuninyonga?
Siwezi pika. Ni wewe ndio.
Ai!
Sio kushinda hapo ukinisumbua sumbua.
Unaona usipiganie.
Ah, wewe si uende upike. Ni nini?
Eh.
Si huku ni kwenyu.
Huwezi nipika.
Sasa
Ni noma. Eh. Wewe mbaya. Eh. Unafaa uvae nguo kaa hizi sasa. Unaona zile nguo venye imekutoa vizuri. Eh. Hii naye ni mwecheche. Usitake jua. Eh, huku tuko kwa anti. Usifanye
ai, kwa ashaenda.
Ameshaenda pengine akatoa.
Ameenda huko nje. Si tumesikia mguu zake zikitembea huko. We ni mbaya.
Aje? Sema tu ongea.
Umefika huko alafu unasema ati huyu ndo apike. Huyu ndo aoshe vyombo badala useme tufanye pamoja.
Sasa sikia, yeye amesema tulia, tulia, tulia. Yeye amesema vizuri. Vyombo zake ni chafu. Anasikia njaa. Hujasikia?
Na sasa hapa ni Nairobi na tukienda ushago utaniruka aje?
Kukuruka aje?
Hata sioni nikienda kwenyu. Kama tu hapa ni Nairobi na ndio unasema ati auntie afanye. Na sasa tukienda kwenyu.
Mama karibu. Unawishe mzee. Mkule lunch.
Asante.
Ah, karibu sana.
Sana.
Yaani bibi huwezi ninawisha.
Haraka.
Nipeleke pole pole.
Ah,
Nitaita anti. Nimwite.
Amekataa kula.
Wacha. Kamaliza. Inua juu. Hivyo. Ah, ni sawa. Kabla nifike ukija
Ni wapi? Nikusabaje? Songesha hii karibu.
Tuko mbali.
Oh, kulikuwa kuna serviette.
Tuko mbali, acha tusongeshe hivi meza.
Na uniambie.
Ndio wakikuja pia. Hata Mungu tusongeshe. Acha nikusaidie. Kwa sababu mtu hivi siko sawa. Siko sawa. Tunakula nawe kwa plate moja, sawa?
No problem, hakuna shida. Hakuna shida.
Ndio aone tunapendana.
Kwani hatupendani?
Si tunapendana. Tukule nawe kwa plate moja.
Si ndio?
Acha tu nikule kwa yangu, unaweza nigeuka. Nisaidie hiyo yangu, nijiweke. Ndio tushazoea kufanya vitu nawe pamoja. Sasa leo najifanyia peke yangu. Ama nikuongeze mboga?
Haiko tu sawa.
Unajua hapa ni kwenu. Sisemi huu, asiseme huu mtoto wetu hakuli vizuri.
Chukua hii uweke huko.
Natutesea mtoto. Hakuli vizuri. Sasa tungoje akuje ama tuanze. Omba. Omba. Songesha.
Nini?
Aya, omba tukule. Tutakula kwa wenyewe kama wako.
Nimeipa.
Sawa.
Nimeamini na kuomba. Amin.
Nani utajifundisha kuomba?
Yeah,
Mchezo. Omba vizuri, tunaamini na kuomba.
Nimeamini. Amina. Basi atuombee basi.
Sawa tu.
Au niita auntie atuombee. Auntie, si ukuje nisaidie kuomba chakula. Kuomba chakula.
Mrembo akiwa lazima mrembo mwenyewe ataomba.
Nimemwambia.
Alafu ameomba ama hajaomba?
Hajaomba, anasema mimi niombe.
Tushaomba. Wewe ukuli? Timkae mkule.
Huyu nampeleka enda kule. Ushaomba?
Tushaomba.
Ama niwaombe?
Eh, tuombe.
Aya, tuombe. Lord, bless the food before us. In Jesus' name I pray.
Amen. Asante.
Sasa ndani ya nyinyi mnaenda church kweli?
Kaka ndio endangi. Eh. Siku yenye tutaenda kwetu, unaona vile leo umeniseti. Siku tutaenda kwetu pia mimi naenda kujisikia. Hii kwanza mimi nakaa niweke mguu juu ya meza.
Nzuri sitafanya kazi.
Baby wangu, hey, sio vile umenifanya hivi leo. Tukienda ushago, hey, bibi wangu aende shamba, aende apeleke ng'ombe. Aende apeleke ng'ombe, atoe ng'ombe asubuhi. Tatu umenifanya hivyo.
Ma.
Ni tamu. Anajua kupika kukushinda.
Enyewe.
Tanashangaa auntie yako anajua kupika na wewe uko unakula kila kitu.
Mbona Ni noma. Ma.
Umechoka?
Nimechoka kwani kazi gani nimefanya?
Kazi ya kukula.
Kukula hadi mtu pia.
But unakaa umechoka. Jana ulifanya job hivi.
Eh?
Jana ulifanya kazi ngumu. Asante kwa food. Nishikie hivi ninawisha, lakini niko nawisha.
Eh. Hii nayo ni noma. Mwanamke anatangulia kunawa, bwana ndo anawa. Eh, ni mbaya.
Hizo ni mila za Waluhya, sijui bwana anawe kwanza ndio mama anawe.
Hey!
Hizo ni mila.
Utafanya maji nimwagikie.
Shika tusimwagikiwe.
Haya.
Ulu unataka unawe kwanza ndio ninawe.
Mm.
Hizo ni mila za baba ushago bana.
Eish.
Mtu yote ananawa tu.
We.
Sababu ukinawa mbele yangu nini itafanyika?
Aje.
Hivyo vile mnasema ati lazima mwanaume anawe, sijui ndio mimi ninawe. Ndio bibi anawe. Sasa wewe ukinawa mbele yangu ama mimi nikinawa mbele yako nini itafanyika? Nawa. Nawa kababa, tuko kwa nchi yako, hatuko kwenu. Hatuko kwetu.
Hey.
E, jana ni kama umefanya job mob. Hmm? Niko umechoka. Twende massage lini?
Twende hadi saa hii.
Massage sahi.
Eh.
Hata mimi nimechoka.
Eh?
Chukua serviette. Kababa. Eh, sasa juko kwenyu leo unasikia unapata VIP treatment.
Haina hii vitu na mimi
Eh, imekulemea, acha nikutolee.
Mimi nitatoa mimi.
Nipe. Na hizo zilikuwa hapo juu kwa
Ni sawa amebeba. Eh.
Ni hivyo tu. Asante. Tushakula tumeshiba. Chakula yako imekuwa tamu sana, asante sana. Na kaka vile hakuwa anajua kupika.
Hebu rudia.
Vile kaka hakuwa anajua kupika nashangaa. Aunti yake anajua kupika na yeye hajui kupika. Wacha tu nitakutolea, wacha tu nitatoa. Tutoe na redio.
Hii ni mwecheche.
Sasa hizi tunaosha na wewe, sawa? Sawa. Hizi tunaweka wapi? Sasa zimebaki.
Si utapeleka pale.
Oh. Nani kavunja nini? Eh? Ya kuosha? Eh. Ah, tutaosha tu hizo, tutachangamkia tu mbio.
Acha tu azichangamkie.
Hata kaka tunaosha na yeye.
Acha azichangamkie hapo.
Hizi tunaosha na kaka boy mwenyewe, kaka boy Eddie Odhiambo. Hizi tunaosha tu na Eddie. Sio Eddie.
Acha nikaa hapa niteremshe na maji.
Shamnawisha. Niweke tu ya kwanza.
Anza kuosha vyombo. Acha nikusaidie, acha nikusaidie.
Nisaidie.
Nikusaidie kuosha.
Ati umesema aje kufanya vile umefanyia?
Aje.
Umenifanyia aje?
Niko pregnant. Kwani wewe mimi siwezi kuwa pregnant?
Wewe huwezi, unanienjoy.
Ndio hiyo. Bebe niko pregnant. Nataka kuzaa.
Ni enjoy tu. Ni enjoy.
Hivyo ndio venye utalia wanawake wanalia hivi. Anza kuosha vyombo. Acha kunishika. Acha osha vyombo.
Nitaku. Hivyo ndo unanienjoy, si ndio?
Kiaje?
Alafu nikishakuwa na nini, una nini?
Nikishakuwa na nini?
Na nini?
Na nikishaanza nini utaanza kunienjoy hivyo, si ndio?
Kuenjoy aje?
Hivyo. Si ndio? Sasa kazi yako ni nini hapa? Hizi vyombo ni kidogo, naosha mbio mbio. Aki, lakini naogopa kuenda kwenye ushago. Kitu umenionyesha leo.
Nini?
Naogopa.
Naye ni mweje.
Tena umerudia hiyo kitu ndio ulikuwa ushaacha.
Nini?
Ama niambia nti yako unashindanga hapo ukinieka kila saa mwecheche kwa kitanda, mwecheche kwa jikoni, mwecheche kila mahali. Na nti yako anakupenda. Tu kijana. Sikia vile wanaongea huyu kijana. Hiyo tutaenda kusengenyeana huko kwetu watu. Ingia hapa watu sikie. Lakini huyu anti yako si mbaya.
Umeona?
Si kabaya. Nisikie. Ataingia hapa.
Tutaenda kuona wengi wako.
Ah, wangu ni mzuri. Wangu hana shida. Wako si mbaya.
Au pia mimi tukienda utaniambia, oh, enda uoshe vyombo.
Vile umenifanya hivi leo, hata mimi ukiwa ukijua.
Walai sio.
Ndio mimi nitakufanya. Si wewe leo umenionyesha hivi alafu mimi ni mgeni. Wewe unaniambia, enda uoshe vyombo. Auntie, wacha huyo afanye nini?
Oh. No.
Noma ya. Sasa tena umerudia hiyo kitu na ulikuwa unaongea vizuri.
Sasa tukienda kwenyu utaambia, mimi siendi kwa shamba. Niko na man.
Na mimi siwezi lima.
Enda enda ni.
Na mimi siwezi lima. Kwa saa hii siwezi, naweza, si ati siwezi, naweza but kwa leo kwa saa hii siwezi. Ile trakta ya kulima sina kwanga nini? Si unachukua ile trakta ya kulima.
Ile kuna zenye zinapalilia siku hizi.
Eh, zote Eh, unafanya Zote kila kitu
Za kupalilia ziko. Mahindi. Nimesikia kwa.
Haziko?
Ya kupalilia mahindi iko.
Eh.
Gani?
Si ziko?
Yenye sijaona.
Ziko, songa huko kidogo nisikumwagie maji. Si ziko kila kitu.
Leo umevaa nguo yenye niaibishi.
Oh, lakini wababa Waluhya wanapendanga mademu wamevaa nguo refu refu.
Ah, kiaje.
I don't understand what long dresses has got to do with Luhya men.
Iko sawa.
Iko sawa.
Usijali.
Haikuaibishi? Nivange hivi. Eh? Sema nisikie.
Eh.
Nivange hivi.
Eh.
Nguo mrefu mrefu hivi.
Eh.
Kwani zile zingine zinafanyanga? Zinaonyeshanga mali yako?
Sana.
Eh? Haupendi hizo?
Ah, hizo hapana, hizo ni za nyang'anyi.
Ukweli? Si ungeniambia mbona hujaisema? Ama hujaijua niko na nguo refu hivi?
Wewe ulikuwa unaonekana tu.
Hmm?
Hauna nguo refu refu kwa hivi.
Oh, mtu alikuwa anajua sina. Sasa hivi niko sawa. Ndio umeshinda leo ukiniangalia. Eh, leo umeniangalia. Eh, umeniangalia. Kumbe ulikuwa unaninoki tu, unanicrushia. Kwa hivyo Lakini hata kama unapenda nguo refu, mbona siku ya kwanza nikikwambia ukalie mapaja ulisweat?
Eh, ni noma. Juzi
Hapa tuko juu. Sema.
Niko kwa auntie.
Sema tu kabla akuje.
Ako wapi? Msimuoni?
Hajaingia.
Muone hapo nje.
Hajaingia hapa kwa nyumba bado. Lakini ni kweli niko smart.
Eh.
Nivange hivyo.
Mm.
Kabisa.
Mm.
Na vile ile ingine nakufurahishanga kama ile long ya pink yenye nilivaa tukiwa driving, nikikuja kukuona driving.
Gani? Hapana.
Eh, vile ulibambika na hiyo long ya pink.
Hapana.
Eh, sasa hii imeficha kila kitu.
Ndio mzuri.
Hii. Sawa, nishajua. Vyombo zangu zimeng'ara, si ndio?
Ah ah. Ah, hiyo maji ni baridi. Hiyo maji ni baridi by the way.
Kwani watu hawezi cheza?
Ah ah.
Kwani unaoganga maji?
Hii ni maji baridi ya kuosha vyombo.
Oh, so unafanya ile tactic coach alikufundisha. Ah.
Kaja.
Siku umemwambia auntie yako aje?
Umwambie auntie yako aje.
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 Namwambia.
Aya, kuja basi nikukiss, kuja. Si ungoje.
Unaona mi naye nikilipisha, takulipisha tu mingi.
Unajua unanilipishanga nyingi kama siku ya unga.
Ah. Mm-mm.
Acha tu. Auntie yako asitupate hapa tukicheza. Enda aseme, nimewaona. Kuna CCTV.
Nalipaka maji.
Kuna CCTV tunaweza kuwa tunacheza basi.
Hakuna.
Niliwaona kwa CCTV. Walikuwa wanashikana kwa jikoni yangu. Watoto wa siku hizi hata hawana adabu. Tujishtukie tumewekwa kwa nini ushago? Kwa meeting.
Wapi?
Iko sawa. Mwaga hapa kidogo hivi. Hivi. Ami nishamaliza. Si vyombo zimeng'ara. Naweza tu. Alafu kisha tunajuana, sijaona raki ya vyombo.
Nini hiyo? Mikoa hapo.
Sijaona raki. Ah, acha tu zikae hapo. Sema sema tupange hapo. Sijaona raki ya vyombo. So, mi tumemaliza tukae. Tutamuita tuku.
Uko pregnant by the way.
Kwani sina pregnant. Hebu shika. Oh. Oh. Guys.
Twende tukae, twende tukae.
Hebu sema we are expecting our firstborn. Guys, we are expecting our firstborn. Ama bado?
Ah ah.
Bado.
Ah ah.
Hujafanya mambo. So unataka kusema hii ni baking powder?
Eh?
Unataka kusema hii ni chapo na mandazi? Kama hii ni chapo na mandazi basi nafaa kurudi gym. Juu tumbo yangu ifai kukua hivi kubwa. Kwani ni kubwa sana?
Naona umevaa dress inakutoa vizuri.
Ni juu nimeshiba, eh?
Imekutoa vizuri.
Eh. Ni juu nimeshiba.
Na.
Ngoja. Eh. Nipeleke hosi. Auntie yako situpate hapa. Hebu tuende tukae huko kama wasichana wazuri. Watoto wazuri huko. Na sasa ningeambia auntie yako niko na ball.
Hujamwambia?
Hmm?
Hujamwambia?
Ningemwambia, si angenifukuza hapa.
Bado. Hawezi
Fukuza hapa niambie, ah, tujaosha hizi. Ah, bado unakunywa maji?
Hapana. Hii haiko yangu.
Hii ni huyu mtoto? Ah, ya tujaosha hizi. Si ungeniambia.
Yeah, auntie asante kwa kutukaribisha. Kwa chakula, kwa kutupikia chakula tamu. Najua umezoea mimi nikikuja na kupikia. So leo wewe umenipikia, nimekuwa mgeni wako, si ndio? Nilikuwa na bibi wangu hapa, si ndio baby? Umeenjoy food, si ndio?
Sana sana. Asante, chakula yako imekuwa tamu. Tumeenjoy, tumesema asante.
Karibuni sana. Na nilikuwa natarajia mlale, nyinyi ndio mmekataa mnaenda.
Siku ingine.
Sawa, karibuni sana. Nitaongea na baba ya kaka. Nimwambie nimeona msichana, nilikuwa nimeogopa makucha lakini naona unaweza fanya kazi na makucha. So karibuni sana.
Asante. So imekuwa usiku. Tumekaa huku kwako sana, imekuwa late sana so nimetaka kuenda.
Sawa, karibuni.
Kama unabaki. Nikuache kwa
Lakini but ukitaka mtu wa kukuoshea vyombo,
Hakuna siku nitaosha vyombo, nitakuwa nazieka hapo nikijua mtakuja weekend.
Unapiga tu si akikataa, piga tu simu.
Sawa.
Kaka, bibi yako amekataa kukuja kunioshea vyombo. Tunapatana naye kwa nyumba. Au ni aje?
Sawa.
Unaniangalia aje? Mimi nasema ukweli. Akuja akuoshee vyombo, akufanyie nini, kila kitu. Simu tu, simu tu moja. Kaka, kwani huyu bibi yako ni kiburi aje amekataa kukuja kunioshea vyombo. Twende tukutane naye kwa nyumba. Akikataa tu.
Lakini usipige mtoto wenyewe.
Siwezi mpiga. Unaniangalia aje? Nasema ukweli.
Nasikia tu vile unasema.
Hivyo uliamua ni huyo unataka umtunze vizuri.
Basi twende. Asante. Unajua tukikaa hapa Tunasemanga tunaenda tunaenda na hatutaenda. Ama
Yes, then auntie, sitatusindi.
Mimi nitawasindikiza. Lakini ungemwacha basi mgeni alale huku, wewe uende peke yako. Anipigie stori za kwao tujuane vizuri.
Sasa nikimwacha huku na hiyo baridi yote jo.
tutajuana tu next time.
Wewe unalia baridi na unaona anti yako anabaki peke yake. Ama nimezoea.
Eh?
Ama nimezoea.
Umezoea.
Sawa sawa.
Atalala siku ingine.
Siku ingine nitalala.
Sawa.
Tumetoka kwa anti ya mtu sasa.
Eh.
Umeguza chini.
Nini?
Tumetoka kwa anti ya mtu saa hii usiku. Bosi.
Uh-uh.
So guys, we are heading back home. Don't forget to like, subscribe, comment, share, press the notification bell. Ama ni aje?
Yeah.
Yeah. Wewe ndio uko na weight.
Si mimi.
So guys, don't forget to like, subscribe, share, press the notification bell. Ni wanakumulikia full light amani.
Ameacha barabara yake yote huko na
Oh.
hiyo, anaweka shimo anatufinya pande ingine.
Utaendesha tu polepole.
Haiko sawa.
We, bado tujaona watoto. Acha tupate hata kamoja. Tusitumalize mapema.
Kama Mungu alipanga uone utaona.
Ah, usiseme hii yako si Mungu alipanga.
Kama alipanga utaona, utaona tu.
Hii yako hapana. Unajua kuna zingine zinakwanga ni accident za kujitakia. Na kuna zingine you can't control.
Eh.